Okay, boys and girls, ladies and gentlemen, karibuni sana ndani ya Rimoy Digital, na kama ilivyokuwa kawaida hapa nakupa zote za kimichezo ambazo zinaendelea kote ulimwenguni, na unafahamu barani Afrika kinachoendelea kwa sasa ukiachana na ishu za usajili ni michuano ya CHAN, michuano hii ambayo ni maalum kwa wachezaji wa ndani ambao wanacheza katika mataifa yao kwa ligi za ndani. Na siku hii ya leo nimekuandalia kama makala fulani hivi kuhusiana na michuano hii ya CHAN, wengi mkiwa mnaifahamu kama CHAN, lakini pia ina kirefu chake. Mashindano ya CHAN kwa maana ya African Nations Championship ni mojawapo ya michuano ambayo ni mikubwa ya soka barani Afrika, lakini pia inayoratibiwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kwa maana ya CAF. Tofauti kubwa kati ya CHAN na AFCON ni kwamba CHAN inashirikisha wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani tu ndani ya mataifa yao. Jambo kubwa pia ambalo katika michuano hii ni zaidi namna ambavyo wachezaji hawa wanaenda kujitengenezea zaidi mwanya wa kuweza kuonekana kwenye michuano hii ya CHAN. Historia ya CHAN ipo kama ambavyo ifuatapo, ambapo ilianza mnamo mwaka 2009 ambako ilifanyika katika taifa la Ivory Coast, na mwaka huu 2009 ambako ndo ilikuanzishwa katika taifa hilo la Ivory Coast mnamo huo mwaka 2009. Kwenye fainali ya michuano hii aliingia DR Congo pamoja na Ghana, na mshindi wa michuano hii ilikuwa ni DR Congo ambayo ilishinda mbele ya Ghana kwa magoli 2-0. 2011 watu wakarejea tena kwenye kibarua cha michuano hii ya CHAN ambapo fainali ilipigwa dhidi ya Tunisia na Angola ambapo ilifanyika katika taifa la Sudani, na mshindi ndiye huyo Tunisia ambaye alishinda kwa magoli 3-0 dhidi ya Angola. Goli 2-0 mshindi wa kwanza wa michuano hii ya CHAN ambaye ni DR Congo. Mshindi wa pili katika michuano hii ambaye alikuja mnamo mwaka 2011 ya michuano hii alikuwa ni Tunisia, goli 3-1, tofauti ya yule DR Congo ambaye ndo alikuwa mshindi wa kwanza katika michuano hii. 2014 Afrika ya Kusini, Libya ambaye pia na yeye ndiye aliyekuwa bingwa wa michuano hii ambaye yeye alikipiga mchezo huu dhidi ya Ghana, ambaye pia Ghana alipata nafasi ya kuweza kucheza fainali kwa mara ya kwanza pia ambapo michuano hii ilianzishwa 2009. Inakuwa ni mara yake ya pili kufika fainali na anacheza dhidi ya Libya. Libya anaibuka mshindi wa michuano hii ambayo ilifanyika pale nchini Afrika ya Kusini. 2016 Rwanda ndiye aliyekuwa mwenyeji wa michuano hii, lakini DR Congo yeye akaibuka tena na ushindi kwa maana mara ya pili anachukua kombe hili, mara ya kwanza 2009, mara ya pili 2016. Morocco 2018 kama mwandaaji wa michuano hii na bingwa akiwa ni Morocco huyo huyo ambaye ndiye aliandaa michuano hii ambaye alimpiga Nigeria ambaye alifika katika hatua hiyo ya fainali kwa goli 4-0. Nigeria akiwa na historia yake pia ya pekee katika michuano hii akiwa ameshiriki mara 4 katika michuano hii ya AFCON ya CHAN ambapo kwa mara ya kwanza 2018 alifika katika fainali na kuchabangwa na Morocco, lakini pia katika mara zote 4 alizoshiriki mara tatu amefika katika hatua ya nusu fainali. Mara hii ikiwa ni mara yake ya 4, itakuwa vipi kwa Nigeria ambaye amekuwa na rekodi nzuri kwenye michuano hii? Tusubiri tuone kile ambacho kitaenda kutokea. 2020 Kameruni, Morocco akiwa ndio bingwa wa michuano hii akimpiga Mali goli 2-0, lakini 2023 Algeria akiwa mwandaaji wa michuano hii anachabangwa na Senegal. Senegal anageuka kuwa bingwa akimpokonya Morocco ambaye ndio alikuwa bingwa 2020 mbele ya Algeria ambaye ndio alikuwa wenyeji wa michuano hii katika dimba lile la Mandela Stadium ambalo liko katika ardhi ile ya Algeria. Lengo kubwa la michuano hii ya CHAN ni kuinua viwango vya soka la ndani kwa mataifa ambayo yanashiriki katika michuano hii, lakini pia kuwapatia wachezaji wa ndani nafasi ya kuweza kuonyesha vipaji vyao kwa kimataifa zaidi, lakini pia kuchochea mashabiki pia kushabikia ligi zao za nyumbani kama ambavyo ilivyokuwa kwa hapa nchini Tanzania, Taifa Stars ikiwa nao ni moja kati ya waandaaji kwa mwaka huu wa 2024.
Nne. Mataifa matatu ya Afrika Mashariki yakiandaa michuano hii, Tanzania nayo ikiwa na rekodi yake katika michuano hii ya CHAN ambayo ilianzishwa mwaka 2009. 2009 kwa mara ya kwanza kuanzishwa kwa michuano hii pale nchini Ivory Coast, Tanzania ilifanikiwa kufuzu na kwenda kucheza michuano hii, lakini haikufika mbali katika hatua ya makundi, wakatolewa. 2011 haikufanikiwa kushiriki, 2014 pia haikufanikiwa kushiriki kwa maana ya kufuzu, 2016 vile vile haikufanikiwa kufuzu, lakini 2018 ikafanikiwa kushiriki na iliishia katika hatua ya makundi. 2020 vile vile wakarudia pale ambako waliishia 2018 kuishia katika hatua ya makundi, lakini pia 2023 ilishiriki pia katika michuano hiyo na kufanikiwa kuishia katika hatua ya makundi. CHAN iko na faida nyingi sana mbalimbali, zaidi kuongeza ushindani kwenye ligi za ndani za mataifa husika, lakini pia hata wachezaji ambao wanacheza katika mataifa hayo pamoja na makocha wao kuweza kuonyesha uwezo wao zaidi katika michuano hii, na huenda pia wakavutia watu wengine, mwisho wa siku wakapata nafasi ya ulaji katika mataifa mengine tofauti na vile ambavyo wanakuwa wanacheza ligi zao za ndani. CHAN kama ambavyo nimekuambia 2024 imeandaliwa na mataifa matatu kwa maana ya Tanzania, Kenya pamoja na Uganda, ikiwa tayari michuano hii imeanza. CHAN bwana ni zaidi ya mashindano kama ambavyo wengi tunafahamu, lakini pia soka tunafahamu ya kwamba ni zaidi ya mpira wa miguu, ni mmoja kati ya mchezo ambao unatengeneza amani kwa watu, mataifa pamoja na dunia kwa ujumla, lakini pia ni jukwaa zaidi la kuendelea kuibua vipaji vya wachezaji hawa ambao wanacheza katika ligi za ndani ya mataifa yao. Lakini pia Afrika kwa mashindano haya inahitaji zaidi kuendelea kujiimarisha zaidi na kuendelea kuibua vipaji zaidi, huenda vikaonekana na kwenda kucheza nje ya mipaka ya Afrika na kuja kusaidia pia mataifa yao. Ukanda wa Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya pamoja na Uganda kwa safari hii inaenda kuweza kuwapa watu fursa, ikiwa ni fursa tofauti tofauti, vijana kuonyesha vipaji vyao, lakini pia wafanyabiashara wadogo wadogo kuweza kufanya biashara na kuweza kuitumia fursa hii, lakini pia miundombinu kuweza kurekebishwa na kutengenezwa pia miundombinu mingine, ikiwa pia ni maandalizi ya kuelekea AFCON 2027. Hiyo ni kwa uchache tu kuhusiana na michuano hii ya CHAN, namna ambavyo ilianzishwa, ilivyoenda mpaka hapa ambako imefika 2024, licha ya kwamba imefanyika 2025. Tayari mataifa yameshaanza kutupa karata zake kwenye michuano hii. Tusubiri tuone nani ambaye atatinga fainali na nani ambaye atakuwa bingwa, ambaye ataenda kumnyang'anya Senegal, Senegal ataenda kutetea ubingwa wake na kuwa bingwa. Sijui mimi na wewe, labda wewe unaweza ukawa unaona ni nani ambaye anaweza akawa bingwa. Shusha komenti yako hapo na mimi nitashuka nayo. VICI 7 Vika 7 langu jina.